Opportunity
Nachukua fursa hii
to thank our bishop
kushukuru askofu wetu
for allowing me today
kuniruhusu mimi siku ya leo
to share this platform.
nikaweze kusimama mahali hapa kushiriki pamoja nanyi.
It is a very humbling experience.
Kwa hivyo ninasikia kunyenyekea.
You can never get used to it.
Ni jambo la unyenyekevu kwamba hauwezi ukaja kulizoea.
I'm saved this morning.
Ameokoka asubuhi ya leo.
Christ is Lord of my life.
Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yake.
I love God.
Anampenda Mungu sana na anataka akamuishie Mungu.
I want to live for God. I invite the Holy Spirit of God
Kwa hivyo anamwalika Roho Mtakatifu wa Mungu kunena pamoja nami na hata kunena pamoja nawe,
to speak to me and to speak to you, that it may be a fruitful morning.
ili kwamba ikawe asubuhi ya kuzalisha matunda,
It will be a morning with a difference.
ikuwe asubuhi yenye mabadiliko,
It will be a morning you will live to remember.
iwe asubuhi ambayo utaishi kukumbuka.
God loves you.
Mungu anakupenda.
God loves you this morning.
Mungu anakupenda asubuhi ya leo.
God loves you.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Mungu anakupenda wewe.
That's why you're here this morning.
Na ndiposa uko hapa asubuhi ya leo kwa ile sababu rahisi sana
For the simple reason that God loves you.
kwamba Mungu anakupenda.
He wants you to listen to his word
Anataka kwamba ukasikize neno lake,
because he has something about your life.
kwa sababu ana kitu kuhusu maisha yako.
He can't call you out of your house
Hawezi akakuita nje ya nyumba yako
to come and waste your time here.
kuja mahali hapa kupoteza muda wako.
That is not the kind of God we serve.
Huyo sio Mungu ambaye tunamwabudu.
We have just sung that he is the Most High God,
Tumeimba kwamba yeye ni Mungu wa juu zaidi, Mungu wa majira,
the God of time, the God of seasons, the God of your life.
Mungu wa majira, Mungu wa maisha yako.
Therefore, he can't love you so much
Kwa hivyo hawezi akakupenda hivyo na akakulete hapa
and then bring you here and he has nothing for you.
na akose kitu kukuhusu wewe.
Ruth may have nothing for you,
Josephine anaweza kosa kitu kwako,
but God cannot bring you here for nothing.
lakini Mungu hawezi kukuleta hapa bila sababu.
I'm therefore praying and asking God
Na kwa hivyo ninaomba na kumuuliza Mungu
to speak to your soul
akaweze kunena na nafsi yako kwa njia ambayo anaelewa,
in the way he knows how, because I know he knows it best.
kwa sababu najua anaelewa zaidi.
Even if you are so hard-hearted,
Hata kama una moyo mgumu jinsi gani, anajua ni vipi ataingia mahali pale.
he knows how to get there. Even if you are so burdened,
Hata kama una mizigo kiasi gani, anajua atafika pale namna gani.
he knows how to get there. Even if you have so much joy,
Hata kama uko na kazi mingi,
so much joy, he knows how to get there.
hata kama una furaha nyingi, anajua atafika pale namna gani.
You have no money in your pocket, or it is there, it is full.
Hauna pesa ndani ya mfuko wako, ama iko imejaa inafurika,
God knows how to get there.
Mungu anajua ni jinsi gani atakufikia.
Leave it to him.
Tumwachie yeye.
Take a moment to open up your heart to him,
Chukua nafasi kidogo ukamfunulie moyo wako, ili kwamba akanene na maisha yako, akaweze kunena pamoja nako,
that he may speak to you, that he may speak to you, that he may speak to your soul, that he may speak to your spirit, that he may speak to your life, that it will have a turnaround
ili akanene na nafsi yako, ili akanene na roho yako, ili akanene na maisha yako, na itageuza maisha yako na itakuwa maisha ya baraka.
and it will be a blessed life. May the Lord bless you.
Wacha Mungu awabariki.
Together we open the book of Genesis
Wacha kwa pamoja tukafungue kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 22.
22, and I want us to read something small there.
Nataka tukaweze kushiriki kitu kidogo
It's about the life of Abraham.
kuhusu maisha ya Abrahamu.
We have read it and read it over again and again and again.
Tumeisoma mara kwa mara tukirudia.
But I want us to repeat yet again.
Nataka turudie mara nyingine.
Because God has something for you.
Kwa sababu Mungu ana kitu kukuhusu.
And I'll ask our Kiswahili Bible. The interpreter can read for us from verse 12 to verse 18.
Nitasoma kuanzia mstari wa 12 hadi mstari wa 18.
Be very, very attentive.
Makinika sana. Biblia inasema kwamba akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee. Abrahamu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo dume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Abrahamu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Abrahamu akapaita pahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamuita Abrahamu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa ametenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. 17. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki lango la adui zao. 18. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu.
Our Heavenly Father, in the name of Jesus,
Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo,
you are a good God, you are our Father this morning.
wewe ni Mungu mwema na ni Baba yetu asubuhi ya leo.
You know us more than we know ourselves.
Unatujua kuliko jinsi tunavyojijua.
But surely, God, this morning we lay our lives before you.
Na kwa hakika Baba, asubuhi ya leo tunawachilia maisha yetu kwako.
Speak to us as individuals.
Nena nasi kama mtu binafsi.
Take us to another level this morning.
Tuinue kiwango kingine asubuhi ya leo.
Let us experience your glory in another new way.
Wacha tukashiriki utukufu wako kwa njia mpya,
Because, God, you're a God of love.
kwa sababu wewe ni Mungu mwenye upendo.
All the honor and all the glory and all worship is yours this morning.
Utukufu wote na sifa na hata ibada ni zako asubuhi ya leo.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Hallelujah.
Haleluya.
God knows you by name.
Mungu anakujua kwa jina.
I always ask myself,
Huwa najiuliza,
what name is it?
ni jina gani?
Is it Ruth?
Ni Ruth?
Is it Jerry?
Ni Jerry?
Is it Wachira?
Is it Wachira?
Is it Suma?
Ama ni Tuma?
Which name does he?
Ni jina gani ambalo,
But there is one consoling thing.
lakini kuna jina moja ambalo
He knows me by name.
ananijua kwa jina.
He called Abraham by name.
Alimuita Abrahamu kwa jina.
He walked with Abraham.
Akatembea na Ibrahimu.
Abraham went through so many experiences with God.
Ibrahimu alipitia mambo mengi pamoja na Mungu.
He went through until he is reaching on chapter 22 of the book of Genesis.
Aliyapitia hadi akafikia sura ya 22 ya Mwanzo.
And all of us would say,
Na wengi wetu tungesema
he reached 22 was the peak of his testing.
kwamba alifikia kilele pale sura ya 22.
But still he continued to walk with God.
Lakini bado aliendelea kutembea na Mungu.
I want us to go a little on this particular testing.
Ningependa tukaweze kuangalia kidogo kuhusu hii jaribio.
God tells Abraham, take your son.
Mungu anamwambia Ibrahimu, chukua mwana wako.
The one you love,
yule ambaye unampenda,
and go to Mount Moriah,
ukaende katika mlima wa Moria,
in the place where I will tell you,
mahali ambapo nitakuelezea,
and give him as a burnt offering unto me.
na ukamtoe kama sadaka ya kuteketeza kwangu.
And Abraham wakes up,
Ibrahimu akainuka,
saddles the horse, the donkeys,
akatengeza punda yake,
takes two workers, I would call them,
akachukua wafanyikazi wake wawili, akamchukua pia Isaka na akaanza mwendo
and takes Isaac also. And he set off towards Mount Moriah.
kuelekea mlima wa Moria.
I want us to pause a little
Nataka tukatulie kidogo
and put yourself in those shoes.
na ukajiweke katika hivyo viatu.
I know they are very big, but try.
Najua zinaweza kuwa kubwa, lakini jaribu.
When God talks to Abraham,
Wakati Mungu alinena na Ibrahimu,
do you think Abraham just said, "Oh, hallelujah.
je, unafikiria Abrahamu alisema haleluya?
Oh, this is very beautiful.
Hii ni ya kupendeza.
God, you have really blessed me.
Mungu umenibariki sana.
Hey, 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 let us go.
Wacha twende.
Hey, the morning has come, let us be on our way"?
Asubuhi imefika, wacha tukaanze mwendo.
Do you think that is what Abraham did?
Je, wafikiria alifanya hivyo?
I always tell myself,
Huwa ninajiambia,
hey, Abraham must have had big faith.
inaonekana Ibrahimu alikuwa na imani kubwa.
But as I was looking at this reading, when I was trying, something came to my life and said, Abraham was just a man like you.
Siku ya leo kitu ikanizungumzia na kunena kwamba Ibrahimu alikuwa tu mwanadamu kama wewe.
I want to tell you this morning that Abraham was a man just like you.
Ningependa kuambia asubuhi ya leo kwamba Ibrahimu alikuwa tu mtu kama wewe.
The way you would feel, the way you would feel
Jinsi unavyohisi
if you were told to take the best of you
iwapo ungeambiwa kwamba ukachukue kile ambacho una kipaji
and take it as a sacrifice to the Lord,
na ukaweza kuitoa kama dhabihu kwa Mungu.
is exactly what Abraham felt.
Hicho ndicho ambacho Ibrahimu alihisi.
But we see Abraham waking up early in the morning
Lakini tunamwona Ibrahimu akiamka asubuhi na mapema
and saddling up the donkeys and taking two workers and Isaac and setting off.
kutengeza punda wake, kuchukua wafanyikazi wake wawili pamoja na Isaka na kuanza safari.
And to me, the difference between Abraham and me at that point
Na hata kama ingefikia mimi na Abrahamu kwa wakati huo,
is not how he really felt, because I know he felt like me.
sio vile alivyohisi, kwa sababu ninajua kwamba alihisi kama vile mimi ningehisi.
It is the level of obedience that challenged me.
Ni kiwango cha kutii ambacho kilinitia changamoto.
I don't know how many months it would have taken for God to convince me to saddle up the horses, the donkeys, and walk away.
Sijui ingechukua miezi ngapi mimi Mungu kunishawishi ili kwamba nikaweze kumchukua punda na kuanza safari.
I don't know how many fellowships it would have taken for me to be convinced, God, it's really you.
Sijui ni ushirika ngapi ambazo ungeweza kunishawishi kwamba ni mimi ambaye ni yule Mungu ambaye ninamwabudu.
I see Abraham going.
Ninaona Ibrahimu akienda.
I want you to also see him on his way.
Nataka pia wewe ukamuone akienda.
What was going on in Abraham's mind?
Ni nini kilikuwa kinatendeka katika mawazo ya Ibrahimu?
Stage one, he has obeyed. Stage one, he has obeyed.
Kiwango cha kwanza ametii, ameondoka.
He has set off. What is going on in his mind?
Ni nini kinatendeka ama kinaendelea katika mawazo yako?
And note that Abraham was told, go, I will show you.
Nakiri kwamba Ibrahimu aliambiwa tu kwamba enda nitakuonyesha.
Go, I will show you.
Nenda nitakuonyesha.
In other words, Abraham
Kwa maneno mengine, Ibrahimu
had no room of
hakuwa na nafasi Chukua kiwango kingine cha imani kumtafuta Mungu
to seek God on where he is going.
pale ambapo alikuwa anaenda.
At that point,
Pale
it's like he has settled about the son and the going.
ni kana kwamba alikuwa amemalizana na mambo ya mtoto mwanawe na hata kuondoka.
But where am I going?
Ni wapi ambapo ninaelekea?
But he went.
Lakini alienda.
I see obedience.
Ninaona utiifu.
And the Bible tells us
Na Biblia inatuelezea kwamba
he went for 3 days.
alienda kwa siku 3.
That is not a short distance.
Hiyo sio safari fupi.
And those are not the men of today.
Na hao sio wanaume wa siku za leo.
Those fellows used to walk.
Hao watu walikuwa wanatembea.
It's not the fellows of today
Sio hawa wa kisasa.
that if you told us to walk to a Jinja corner, my home, even if I know I'm going to my home,
Ili kwamba ukiniambia hata nitembee hadi Jinja ambapo ni nyumbani kwangu,
I will still find it too far.
nitaona kwamba ni mbali sana.
But Abraham walked on.
Lakini Ibrahimu alitembea siku moja,
One day, a second day,
siku ya pili,
and a third day.
hadi siku ya tatu.
The Bible says, at that time, he could see the place where he was going
Biblia inasema kwamba hiyo wakati alikuwa anaanza kuona mahali ambapo alikuwa anaenda.
afar off.
Alimuona, alipaona kwa umbali.
His eyes could behold where he was going.
Macho yake ikaweza kuangaza pale ambapo alipokuwa akienda.
He walked for 3 days.
Alitembea kwa siku 3.
Then he could see where he was going.
Ndipo akaanza kuona mahali ambapo alikuwa anaenda.
What level of obedience is this?
Je, ni kiwango gani cha utiifu ambacho Abrahamu anatuonyesha?
Then he reaches somewhere and he tells the workers,
Akafika mahali akawaambia wafanyikazi wake, kaeni hapa.
sit here. Now this one is between me and God.
Sasa hili ni mimi kati yangu na Mungu.
Now it is between me and God.
Sasa hivi ni katikati yangu na Mungu wangu.
Now it's not about my fellowship around me.
Hiyo haihusiani na ushirika ulio karibu nami.
Now it's not about my church around me.
Haihusiki na kanisa ambalo liko karibu nami.
Now it's not about my sisters encouraging me.
Haiwahusu hata dada zangu ambao wananitia moyo.
Now it's about me and you, God.
Inahusu tu mimi na wewe Mungu.
We have reached the top of the mountain.
Tumefika kilele cha mlima.
We see me and you and the sacrifice.
Tunaona mimi na wewe Mungu na sadaka.
I imagine
Nikaanza kufikiria.
me being there.
Nafikiria, najaribu kuwaza mimi nikiwa pale.
And I see like it is the time Christ reached and he was wondering it is now tomorrow.
Naona kwamba Kristo amefika na sasa ninawazia kwamba ni kesho.
And he goes and he cries to his father,
Na anaenda na anamlilia baba yake.
it is now too heavy.
Anamwambia kwamba imekuwa nzito.
But Christ said, let your will be done.
Lakini Kristo anasema kwamba wacha mapenzi ya Mungu yakatendeke.
I see Abraham reaching at this point
Ninaona Ibrahimu akifikia kiwango hiki akamwambia Mungu,
and saying, God, it is true 3 days ago I obeyed.
ni ukweli siku 3 nimetii.
It is true I have walked through it.
Ni ukweli nimetembea katikati yako.
But this one, Lord,
Lakini hii hapa,
it's just about you.
hii inakuhusu wewe peke yako.
Let your will be done.
Wacha mapenzi yako yakatendeke.
And he walked the next few steps or few journey that had remained.
Na akatembea hatua chache ya safari iliyokuwa imesalia.
Remember, Abraham has a little boy he's walking with.
Kumbuka kwamba ana kijana mdogo ambaye anatembea naye.
The little boy is wondering,
Huyo kijana mdogo anashangaa
we have always given sacrifices, yes.
kwamba tumekuwa tukitoa sadaka,
But I've always seen my father with a goat or a sheep
lakini nimekuwa nikimwona baba yangu na kondoo ama mbuzi
in whom we are going to slaughter
ambaye tunaenda kumteketeza kuweza kupeana
to give sacrifice.
What is wrong today?
Ni nini kimetendeka leo?
What is wrong today?
Ni nini kimetendeka leo?
How can we go to sacrifice nothing?
Tunaenda kuteketeza nini?
I told you are in the shoes of Abraham.
Nilikwambia kwamba ukavae vile viatu vya Ibrahimu.
Do you think that answer came out as nicely as it is recorded in the Bible?
Je, unafikiria kwamba hilo jibu lilikuja vyema jinsi limenakiliwa kwenye Biblia?
Imagine the amount of pain that it took Abraham to answer this boy.
Fikiria tu ule uzito ambao ulimchukua Ibrahimu kumjibu yule kijana mdogo.
That is the level of obedience.
Hicho ndicho kiwango cha utiifu.
Abraham obeyed
Abrahamu alitii
to the level of telling the son,
kwa kiwango cha kumwambia mwanawe kwamba Mungu atapeana.
God will provide. Because what else as a father could I tell you?
Kwa sababu ni kipi kingine ambacho baba angekuambia?
He didn't sit there to lament.
Hakukaa pale kulalamika
Unajua Isaac,
kwamba unajua Isaka,
it is very, very serious. It is so serious
kwamba inamaanisha sana
that you know you are the one I'm going to slaughter.
kwamba ni wewe ambaye ninaenda kuchinja.
It is very serious. God has just told me to come with you to slaughter you.
Nimekumakinikia kwamba Mungu amesema kwamba nikaweze kukuchinja wewe, na unajua kwamba nakupenda sana,
And you know I love you so much. I'm not even feeling like.
hata sihisi kufanya hivyo,
But you know, but you know, but you know, but you know.
lakini unajua, lakini unajua, lakini unajua, basi unajua.
Abraham said,
Ibrahimu alisema
God will provide.
Mungu atapeana
Level of obedience.
kiwango cha utiifu.
Abraham, I'm sure, was wondering,
Ibrahimu, najua kwamba alikuwa anashangaa, Mungu, miaka ngapi?
God, how many years? How many years?
Ni miaka ngapi?
Even if you are to test me,
Hata kama ni kunijaribu mimi,
was this the only way?
hii ndio njia ya pekee.
Didn't I prove that I love you?
Sijawahi kudhihirisha kwamba nakupenda.
The many years I waited for your promise to come to pass,
Hizi miaka zote ambazo nimengojea ahadi yako ikatimilike, je, haukuridhika?
were you not satisfied? Was I not waiting that you come and do that which you did?
Je, sikuwa ninangojea kwamba ukaweza kuja kutenda je kile ulitenda?
What is this?
Je, hiki ni nini?
No.
Hapana.
Abraham obeyed.
Ibrahimu alitii.
I want to show you this morning
Nataka nikuwaonyeshe asubuhi hii
obedience to God
utiifu kwa Mungu
may not be as simple as we think.
haiwezi kuwa rahisi jinsi tunavyofikiria.
It's not only when things are going on well,
Sio tu kwamba vitu vinavyoenda vizuri,
therefore God became God,
Mungu akakuwa Mungu,
and therefore God will obey you.
na hivyo
I had one atheist at one time arguing, one atheist, the fellows who don't believe there is God.
nilisikia mmoja wa wale ambao hawaamini kwamba kuna Mungu siku moja
And he was asking the preacher, they were in a discussion somewhere, and he was asking the preacher,
walikuwa kwa mjadala mahali na akawa anamuuliza mchungaji
the reason why I'm an atheist
kwamba ni kwa nini mimi simwamini Mungu?
is because there is no God.
Ni kwa sababu hakuna Mungu.
And he put it in heaven and on earth.
Na akasema kwamba mbinguni na hata duniani
Who enjoys
ni nani anafurahia
to see people suffer.
kuona watu wakihangaika?
So you and me,
Kwa hivyo mimi na wewe
we also reach a point that we say,
tunafika mahali tunasema kwamba huyu hawezi kuwa Mungu, huyu hawezi kuwa Mungu.
this can't be God. This can't be God. There is nobody who has suffered like me.
Hakuna mtu ambaye ameteseka kama mimi.
This must be the devil on a serious note.
Huyu anaweza kuwa ni adui shetani.
But Abraham
Lakini Ibrahimu alimtii Mungu.
obeyed God. He knew he heard from God.
Alijua kwamba amesikia kutoka kwa Mungu
And he continued the journey.
na akaendelea na safari.
At the peak
Katika
of the mountain,
kilele cha mlima,
God provided.
Mungu alipeana.
At the peak of the mountain,
Kwenye kilele cha mlima,
God changed everything around.
Mungu alibadilisha vitu.
And that's where we are on verse 18.
Na hapa ndipo tulipo mstari wa 18.
I'll read it again.
Nitasoma tena.
And through your offspring, all nations on earth will be blessed because you have obeyed.
Amen.
Because you have obeyed.
Amen.
Was God enjoying Abraham's suffering?
Je, Mungu alikuwa anafurahia kuteseka kwa Ibrahimu?
To God, was Abraham suffering?
Kwake Mungu, je, Ibrahimu alikuwa anateseka?
God knew he had provided at the mountain.
Mungu alijua kwamba amepeana pale mlimani.
Therefore, Abraham should actually have saddled his donkeys, singing, "Hallelujah, I go."
Kwa hivyo Ibrahimu ilitakana kwamba akageuze punda zake na akaweze kushangilia akienda.
He should have dressed his son in the Sunday best.
Angemvalisha mwanawe zile nguo za kupendeza za Jumapili.
He should have told the workers, "There we go."
Naambie wafanyikazi wake kwamba hapa tunaondoka.
Had he known
Kuwapo angejua hii,
the miracle at the mountain.
ule muujiza ambao ulikuwa pale mlimani.
God is not happy to see his children suffer.
Mungu hafurahii kuona watoto wake wakiteseka.
God did not intend Abraham to suffer.
Mungu hakukusudia Ibrahimu kuteseka.
Abraham suffered. Abraham suffered
Ibrahimu aliteseka
because he is like you and me.
kwa sababu yeye ni kama mimi na wewe.
We do not trust that God, at the end of it all, he has more than we imagine.
Hatuamini kwamba Mungu bali na yote ana yale mambo ambayo hatujawahi fikiria.
In the book of Ephesians 3:20,
Katika kitabu ya Waefeso 3 mstari wa 20,
it says, and now unto him,
Biblia inasema kwamba
and now unto him who is able
na kwa yule ambaye anaweza
to do exceedingly abundantly above
kutenda mambo makuu
all that I can think,
ambaye yanashinda yale ambayo yanaweza kufikiria
or even that which my imagination can stretch to imagine.
na hata yale ambayo ninaweza ng'ang'ana hata kufikiria.
In all your issues,
Katika mambo yako yote
you imagine a lot.
unafikiria sana,
You think a lot.
unawaza sana, na katika huko kufikiria unapiga kwamba ni kuteseka.
In the process, you call it suffering. What if you knew
Na je, iwapo ungejua
that him who can do abundantly above
kwamba yule ambaye anaweza kufanya mambo makuu na yale ambaye yanashinda yale ambayo tunafikiria,
has already gone before you?
kwamba amekutangulia wewe.
But I want to tell you where he has gone before you.
Lakini nataka nikuelezee ni wapi amekutangulia.
He has gone to the top of the mountain.
Ameenda kwenye kilele cha mlima.
He has gone to the top of the mountain.
Ameenda kwenye kilele cha mlima.
My sister, my brother,
Ndugu yangu, nakwambia,
he has not asked you
hajakuambia,
to get to the mountain for nothing.
hajakuuliza kwamba ukaenda mlimani hivi hivi ama bure,
He has provided.
lakini amepeana.
At some point, some last month or so,
Mahali fulani mwezi
I was feeling so burdened.
Nilikuwa na mzigo
My own things. Don't think I was burdened about the church. My own things.
kwa mambo yangu,
And I was wondering, what do I do?
na nilikuwa ninashangaa nifanye nini.
At one point, I had go for prayer.
Nikafika mahali nikaenda
And I asked myself, now how do I pray? See, I normally go to church to pray. Now, go for prayer again. What is this go for prayer?
nikajiuliza kwamba na sasa huwa ninaomba kila mara, naenda kanisani naomba, lakini hii atiomba tena ni nini?
No, go to the mountain and pray.
Hapana, nenda mlimani ukaombe.
I don't know whether it's me who obeyed or I was made to obey.
Sijui kama ni mimi nilitii ama nilifanywa nikatii.
That bit I'm not so sure.
Sina uhakika na hapo mahali,
But finally I obeyed.
lakini mwishowe nilitii.
When I went there,
Nilipofika pale,
as I was reading the Bible at one point,
nilipokuwa ninasoma Biblia,
I read this verse.
nikasoma mstari huu,
And me, I read it, and it said, on the mountain of the Lord,
nikausoma, ikasema kwamba katika mlima wa Bwana
God has provided.
Mungu amepeana.
I was so sure that is what I read.
Nilikuwa na uhakika kwamba hicho ndicho nilichosoma, na nikasoma mara nyingi.
And I read many times. And as I was coming from prayers,
Na nilipokuwa natoka kwenye maombi, nikajiambia,
I told myself, me, I've never seen.
mimi sijawahi ona.
I always thought this verse read,
Huwa ninaona ili somo, huu mstari ukisoma kwamba Mungu atapeana,
God will provide. Kumbe it was always that God has provided.
lakini kumbe ilikuwa kwamba Mungu ashapeana.
I told myself, God, thank you.
Nikaambia Mungu asante.
I read it over and over again.
Nikasoma, nikarudia, nikasoma tena.
At the mountain of the Lord, God has provided.
Katika mlima wa Bwana Mungu amepeana.
I came and the situation was solved and everything was okay, and it is very good up to today.
Nilirudi nikapata yale mambo yote, suluhisho imepatikana na kila kitu kiko sawa hadi leo.
But because I was feeling so good,
Lakini kwa sababu nilikuwa ninahisi vizuri,
I came back to the Bible to repeat so that I hear that which one I had that time.
nilirudi tena kwenye Biblia kusoma ili kwamba nikasikie jinsi nilivyosikia wakati ule.
And it reads, on the mountain of the Lord, it will be provided.
Na nikasoma tena katika mlima wa Bwana kwamba itapeanwa.
I just wondered, did God change the Bible at night?
Nikafikiria kwamba Mungu alibadilisha Biblia usiku.
Now it is my Bible saying it will be provided.
Biblia yangu inasema kwamba atapeana.
I checked the Bible again.
Nikaangalia Biblia mara tena,
It was the same Bible I went with.
nikaangalia nikaona ni ile ile Biblia,
And I know I didn't read once.
na nikajua kwamba sikusoma mara moja, macho yangu yalikuwa yamefunguka.
My eyes were open. And that Bible read, at the mountain of the Lord, God has provided.
Na hiyo Biblia ilisoma katika mlima wa Bwana Mungu amepeana.
I don't know whether you are seeing any difference, church.
Sijui kama mnaona utofauti kanisa.
Are you seeing any difference?
Je, mnaona utofauti?
And I told myself, kumbe God can take the Bible and make it mine.
Na nikajiambia, oh, kumbe Mungu anaweza badilisha Biblia akaifanya kuwa yangu.
He can take these words and make them yours.
Anaweza chukua maneno haya akayafanya kuwa yako.
The same word, he will sort out your problem with it.
Hilo neno litaweza kusuluhisha mambo yako.
I came down from the prayer place
Nilitoka kwenye sehemu ya maombi
because God assured me he had provided.
kwa sababu Mungu alinihakikishia kwamba amekwisha peana.
I didn't know how he had provided, but I was so sure he has provided.
Sikujua alikuwa amepeana jinsi gani, lakini nilikuwa na uhakika kwamba amepeana, na nikajiambia,
And I told myself, I had never seen.
sikuwahi ona haya.
So I went back to the Bible.
Nikarudi kwenye Biblia, katika mlima wa Bwana Mungu amepeana.
On the mountain of the Lord, God has provided. Kumbe he was talking to me.
Kumbe alikuwa ananiongelesha mimi.
God can talk to you, my dear.
Mungu anaweza kukuongelesha.
This Bible is yours.
Hii Biblia ni yako.
He longs to meet with you.
Anatamani kukutana na wewe.
He longs to sort out your problem.
Anatamani kukuondolea matatizo yako.
He was telling the children of Israel
Alikuwa anawaambia wana wa Israeli kwamba nilikuwa ninaangalia
that I was looking down from heaven He longs that he may sort out your problem.
Kwa sababu anatamani kwamba akaweze kusuluhisha mambo yako.
Because he longs that he may meet with you.
Anatamani kwamba akae na wewe, anaweza kusikia sauti yako, anaweza kusikia sauti yako, anaweza kusikia nyinyi wote,
He may hear your voice. He may hear your voice. That he may hear you call on him. That he may take pleasure
kwamba akaweza kuchukua nafasi
in answering your prayer.
katika kujibu maombi yako, kuzidi hata zaidi juu yale ambayo juu ya yale ambayo unaweza kufikiria na hata yale ambayo unaweza kufikiria.
Exceedingly, abundantly, above that which you can think or even your mind is able to imagine. He is longing that he may share his glory with you, that he may share that which he has with you.
Anatamani sana ili kwamba akashiriki utukufu wake nasi, ili kwamba akashiriki kile ambacho anacho na sisi.
So is it his good pleasure to see good people suffer?
Kwa hivyo is it a good nature to see watu wakiteseka?
Is it the nature of God
Je, ni uasilia wa Mungu, uhalisi wa Mungu kuona wewe ukiteseka?
to see you suffer? No.
Si hivyo,
It's a capital N-O.
ni no kwa ukubwa,
Kwa ukubwa kabisa.
kwa ukubwa.
Praise the Lord.
Amen.
God is longing to do good.
Mungu anatamani kutenda mambo mazuri.
God is longing to see you smile.
Mungu anatamani kukuona ukitabasamu.
God is longing to promote you.
Anatamani kukusongesha mahali pa juu.
God is longing to give you that which you need.
Anatamani kukupatia kile ambacho unatamani.
It is his good pleasure
Ni na fursa yake nzuri kuona watoto wake.
to see his children enjoy. He meant it when he said it.
Amemaanisha akisema hayo.
My brother, my sister, this morning, put it into your spirit
Kaka yangu, dada yangu, mchana wa leo, weka katika roho yako
that when you are feeling it,
ili kwamba wakati ambapo unaihisi kuwa na uhakika kwamba mapenzi ya Mungu,
be very sure that the will of God, the good God, wants to do good to you.
Mungu mzuri anataka kutenda mambo mema juu ya maisha yako.
Let me read for you something in Isaiah 9.
Wacha nikaweze kuangalia kitu katika Isaya.
Read with me Isaiah 9.
Soma pamoja nami Isaya 9.
And I think that should be the end. I'm sure you've seen your bits.
Na natumai kwamba itakuwa mwisho wangu.
We can read from verse 1 to 7 if you read quickly.
Kuanzia mstari kwanza hadi mstari wa 7.
1 to 7. Please open your Bible. Let it not pass you, even if it is up here. Open your Bible so that when you go home, you are sure it was there. Haikuachwa kanisani kwa screen.
Fungua Biblia yako ili kwamba ukaweze kuwa na uhakika kwamba ilikuwa Biblia yako.
Chapter 9, verse 1 to 7.
Sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza.
Isaiah chapter 9, verse 1 to 7.
Isaya sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza hadi 4.
I'm sure a few of us have even crammed it, but let's go it.
Najua wengine wameiweka kwa kichwa, lakini wacha tusome. Biblia inasoma mstari wa kwanza. Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Mstari wa pili, watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahiavyo wagawanyapo nyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake na gogo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemuonea, kama katika siku ya Midiani. Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mashindo, na Tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo.
Amen.
Amen.
I don't know whether you have read such a sweet couple of verses, 1 to 7.
Sijui kama umesoma mistari hiyo mizuri kutoka mstari wa kwanza hadi wa 7.
I always sympathize with Isaiah.
Huwa ninamhurumia sana Isaia.
Imagine you are Isaiah.
Fikiria kama ungekuwa Isaya,
You are seeing things. Uko hata hazikuhusu. You are seeing
kwamba unaona tu vitu huko mbali hata zenye
that there will be a time
kwamba kutakujia wakati
that these problems and these burdens and these wars and this whatever will be sorted out.
kwamba hizi vitu zote, vita na matatizo yote yatakuja kushughulikiwa.
There is coming a solution.
Suluhu inakuja.
We will not need to fight for ourselves.
Hatutaanza kujipigania.
Our nations shall be secured.
Nchi yetu itakuwa na amani.
What time is that?
Je, ni wakati gani?
When there will be a child born,
Wakati ambapo mwana atazaliwa,
a son given to us.
mtoto ambaye amepeanwa kwetu,
A child is born.
mtoto atazaliwa.
Which child is this? Mtoto wako?
Huyu ni mtoto yupi?
Ni mtoto gani?
Ni yupi?
Ni mtoto Yesu.
Ni mtoto Yesu.
Sema ni mtoto Yesu.
It's Jesus.
Ni mtoto Yesu.
Baby Jesus.
I thank God for Jesus.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya Yesu.
A son has been given unto us.
Mwana mtoto amepeanwa kwetu.
And the Bible says the government is on his shoulders.
Na Biblia inasema kwamba ufalme u mabegani mwake.
Why the government is on his shoulders.
Ufalme u mabegani mwake.
The government is on his shoulders.
Ufalme uko mabegani mwake.
Nikuulize saa hizi, just for a moment. Is there anything that Murkomen is seeing as impossible?
Je, kuna kitu ambacho Murkomen anaona hakiwezekani?
Just imagine the way you saw him there swearing and everything. Do you think he imagines anything is impossible?
Fikiria tu na uone vile alikuwa amevalia na uone kama kuna kitu.
Reason? The president he was campaigning for, the government is on his shoulders.
Kwa sababu yule rais ambaye alikuwa anampigia siasa, ufalme uko mabegani mwake.
I'm sure he's walking, he's not believing the shoes he was using are the same ones.
Ninaandika kwamba wakati anatembea hawezi amini kwamba zile viatu alikuwa anatembea ni hizo hapa.
He was saying, as I walk out of this Senate,
Alikuwa anasema kwamba nikitoka nje ya Senate
I will not come back as a senator anymore.
sitaweza kurudi kama senator.
He was feeling it.
Alikuwa anahisi
And he deserves it.
na yenyewe anastahili.
Isn't it? Now, my friend,
Rafiki yangu,
a child has been born.
mtoto amezaliwa,
The son has been given unto us.
mtoto amepeanwa kwetu.
The government is on his shoulders.
Ufalme u mabegani mwake.
His name is
Jina lake ni
Wonderful Counselor,
Mshauri wa Ajabu,
Mighty God,
Mungu Mkuu,
Everlasting Father,
Baba wa Milele,
the Prince of Peace.
Mfalme wa Amani.
Ah, Bwana unaniangalia tu hivyo. Do you know who his name is?
Je, unajua jina lake nani?
Yeah? Do you know who his name is?
Je, wajua jina lake nani?
Let's go together. What is his name? Let's go it together. What is his name?
Jina lake nani?
Wonderful Counselor.
Mshauri wa Ajabu,
Say it again. Wonderful Counselor.
Mshauri wa Ajabu,
Almighty God,
Mungu Maongezo ya nchi yake na amani
and peace. There will be no end.
hayatakuwa na mwisho kamwe.
Do you think Murkomen would say the same?
Unafikiria Murkomen angesema hivyo?
Anajua tu ni tu miaka 5 watarudi huko, shida itamuingilia, si ndio? Anajua tu ni ako ndani. Na wewe
Ndio.
mbele mbele, si ndio? For us it's everlasting.
Kwetu sisi ni ya umilele.
And imagine eternity is described by God. Eternity is described by God.
Nafikiria tu kwamba huo umilele unaongelea Mungu umilele.
Bwana asifiwe. Praise the Lord. Eternity is in God.
Umilele u katika Bwana.
So when you say your Father is everlasting,
Kwa hivyo ukisema kwamba baba wangu ni wa milele,
He's forever with you.
yeye yuko pamoja nawe milele, hatawahi kukuacha, hatawahi kukuacha.
He will never leave you. He will not leave you. The world can end.
Dunia itaisha, yeye hatakuacha.
He will not leave you. Be encouraged this morning, my brother, my sister, to seek the Lord.
Jitie moyo kaka yangu, dada yangu, kwamba ukaweze kumtafuta Mungu, kutafuta Mungu.
To seek the Lord. One last point.
Kipengele cha mwisho,
We look back to Abraham.
tunarudi pale kwa Ibrahimu, mstari wa 18.
Verses 18. The Lord tells him, because of your obedience,
Mungu anamwambia kwamba kwa sababu ya utiifu wako atafanya nini?
he will do what? He will do what according to your Bible?
Kulingana na Biblia yako atafanya nini?
He will bless him, yes, Abraham, but he will also bless the nations.
Atambariki Ibrahimu na hata mataifa yote.
Do you know God is waiting to bless you that you may bless a generation?
Je, unajua kwamba Mungu anakungojea ili kwamba ukabarikiwe kama taifa?
God wants to bless you that you may bless a generation.
Mungu anataka kubariki ili ukaweze kubariki uzao.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesterday, there was a documentary about Billy Graham.
Jana kulikuwa na mazungumzo kuhusu
Billy Graham, for those who don't know him, he was a great evangelist of his day.
kwa wale ambao alikuwa mwinjilisti mkubwa wakati wake,
And he established what we call the Billy Graham Foundations.
na akaweza kutoa msingi ambao unaitwa,
He preached the gospel
akahubiri Injili
until his shoulders went down like that. You see him on the pulpit and it's like he's bending like this.
hadi mabega yake yakakunjana hivi.
In that documentary, is the time I saw when he started.
Na katika hayo maonyesho
As we found him when he was a big man, I think, do they? When he was a big man like this preaching.
Ndipo wakati ambapo nilimuona wakati alianza hiyo uinjilisti akiwa kijana mzuri, alianza akiwa kijana mdogo.
He started when he was a young man. I just imagined the young man was Elishama.
Nikaanza kufikiria kwamba yule kijana mdogo alikuwa Elishama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Chipukizi.
Young man.
And he served God.
Na alimtumikia Mungu, na Mungu akamuita
And God called him. And he answered God.
na akamjibu Mungu,
He opened a foundation.
akafungua msingi.
What I did not know,
Kile ambacho sikuelewa
that the Billy Graham Foundation today
kwamba ni ule msingi wa Billy Graham,
is being run by the grandchild.
kwamba unaendelezwa na mjukuu wake.
The grandchild is the one who had prepared this documentary.
Yule mjukuu ndiye aliyekuwa ametengeza maonyesho hayo.
And the best thing I picked from that documentary was this.
Na kitu ya maana ambayo nilichukua mahali pale
When he wrote his will,
ni kwamba wakati ambapo aliandika wili yake,
do you know his a will?
je, mnajua wili?
I wish I could tell everybody here, write an example of a will. You could see the things they will write. I will not tell them. But when Billy Graham wrote his will,
Lakini wakati Billy Graham aliandika wili yake,
the thing that stood out in that will,
kitu ambacho kilitokelezea katika hiyo wili,
that as you read this Will.
Ni kwamba wakati ambapo unasoma wili hii,
I'll be besides Jesus celebrating.
nitakuwa kando ya Yesu nikisherehekea,
But my prayer and what I've left behind for you
lakini ombi langu na yale ambaye nimewacha nyuma kwa ajili yenu ni Yesu Kristo,
is Jesus. And the wheel was closed.
na wili ikaweza kufunikwa.
Hey, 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 I told myself, what?
Nikajiambia,
And you know that foundation has a lot of money.
na unajua kwamba msingi huo una pesa nyingi.
Billy Graham didn't see the money.
Billy Graham hakuona hayo pesa, hiyo pesa, akawacha nyuma Mungu Yesu.
He left behind Jesus. This Jesus carried his son through.
Huyu Yesu akambebesha mtoto wake.
This Jesus carried his son through the foundation
Huyu Yesu akapitisha mtoto wake katika huo msingi
until the son also went down.
hadi mtoto wake pia naye akafa.
Today, it is the grandchild who is running the foundation.
Leo hii ni mjukuu ambaye ameendeleza ile kazi.
Niambie, tell me which money would have done the great things this foundation has done.
Je, niambie kwamba ni pesa gani ambayo ingefanya mambo mema ambayo hii msingi umefanya?
I am saying this morning,
Ninasema hivi mchana wa leo
let's obey God.
kwamba wacha tukamtii Mungu, wacha tukamtii Mungu,
Let's obey God. Let's give ourselves to God,
wacha tukajipeane kwa Mungu
that our generations will look at us
ili kwamba uzao wetu unapotoa
and the thing they will pick from us,
na kitu ambacho watatoa kwetu
it is Jesus.
ni Yesu.
That is the greatest gift that you can give to your generation.
Hiyo ndiyo zawadi ya kipekee ya maana ambayo unaweza peana kwa uzao wako.
If they have to call out for anything about you, let them remember
Wacha wakaweze kukumbuka
you obeyed God,
kwamba ulimtii Mungu,
and they will obey God.
na pia nao watamtii Mungu,
And the world will be a beautiful world to live in.
na hata nchi itakuwa nchi nzuri ya kuishi ndani.
Me and my sisters and my brothers, 10 of us,
Mimi na kaka zangu na dada zangu,
we always, when we meet, say,
sisi wote huwa tunasema hivi tukikutana,
were it not for the prayers of our parents,
kama haingekuwa maombi ya wazazi wetu,
where would we be?
je, tungalikuwa wapi?
Where would we be?
Tungalikuwa wapi sisi?
It's such a joy when we get together because of a prayer that was offered by a man somewhere
Ni furaha iliyoje tunapokutana kwa sababu ya ombi ambayo iliombwa na mtu mahali
as he prayed for his generation.
wakati alikuwa anaombea uzao wake.
He may not be knowing how we are doing today.
Anaweza kuwa anajua
He may not be knowing.
anaweza kuwa hajui tunaendeleaje siku ya leo, kwa sababu alikufa wakati ambapo nilikuwa naenda kwenye shule.
He died as I went to the university, to college after Form 6. So he may not be perceiving what his prayers did.
Kwa hivyo huenda haoni kile ambacho maombi yake yalifanya,
But it is obvious to us
lakini imejulikana kwetu
that my success and the success of my sisters and my brothers, because I tell myself I have succeeded,
kwamba kufanikiwa kwetu kama jamii
it is because of those prayers.
ni kwa sababu ya yale maombi.
They gave us a foundation.
Walitupa msingi, na ninamwambia Mungu
And I tell God, God, I will pray.
kwamba Mungu nitaomba, Mungu nitaomba, hata kama sitaona, Mungu nitakuwa naomba,
God, I will pray. Even when I'm not seeing it, God, I will pray that I may leave a foundation to a generation to come.
lakini ninaamini kwamba msingi
I don't want to leave pain behind.
ya uzao ambao unakuja, sitaki kuacha machungu,
I don't want to leave regrets behind.
sitaki kuacha regrets kule nyuma.
I asked as pastor and sister who is older than me at one point.
Nilimuuliza dada yangu ambaye na ananishinda kidogo
I asked her, I have seen a few old people die.
kwamba nimeona watu wachache wakongwe wakifa,
Okay, I didn't see them at the deathbed, but when they are about.
niliwaona wakikaribia kufa, lakini wengi wao
But many of them, is that it's like they are in pain, they are regretting.
ni kana kwamba wako kwenye machungu, wanajutia,
It's like they are cursing their children.
ni kama pia wanalaani watoto wao,
It's like the things that are coming out of their mouths I don't like.
ni kana kwamba vitu ambavyo vinatoka
Is it?
Je, ni nini?
I told her, I'm worried that I would grow old
Nikamwambia nina wasiwasi ili kwamba nikizeeka
when I'm not so sure of who I am,
wakati ambapo sitakuwa na uhakika mimi ni nani,
and such things can come out of my mouth.
na vitu kama hivyo vinatoka ndani ya mdomo.
And she told me, what you have been gathering along your way,
Akaniambia kila ambacho umekuwa ukikusanya katika safari yako,
that is the wisdom I was given.
hiyo ndiyo hekima niliyopewa.
What you have been gathering along the way,
Kile ambacho umekuwa ukikusanya katika safari yako,
you have been imagining, even this woman has not treated me well,
umekuwa hata ukifikiria huyu mwanamke hajanitunza vema, lakini haukuongea
but you didn't talk. This child is always so bad, but you didn't talk.
kwamba huyu mtoto hata ni mbaya, lakini haukusema.
I should have gotten more money than I got,
Ningepata pesa nyingi kuliko yenye niko nayo, lakini ukanyamaza.
but you didn't talk. Those things, there is coming a time if God gives you that old age,
Hizo vitu inakuja wakati Mungu akikupa ile nafasi ya
utaziropokwa,
zitakuja kutoka nje,
and I don't know whether they will be taking you to heaven.
na sijui kama zitakuwa zinakuelekeza mbinguni,
I really doubt it,
sina uhakika,
but they are not nice.
lakini sio vizuri.
Praise the Lord.
Amen.
Thank God there are very young fellows listening to me this morning. Remember these dates.
Nashukuru Mungu kwamba kuna vijana ambao wananisikiza kwa wingi.
Gather good things along the way.
Nawaambia kwamba mkaweze kukusanya vitu vyema katika safari yenu.
Gather peace along the way.
Kusanya amani katika safari yako.
Pray good for others along the way.
Ombea watu mema katika safari yako.
Pray that the children of other people may succeed along the way.
Ombea watoto wa wengine kwamba wakaweze kufanikiwa.
Don't be so bitter that your neighbor's children have succeeded and yours have not.
Usione uwivu na uchungu kwamba watoto wa jirani wanaendelea na wako.
A day is coming that pain italipuka ndani yako.
Utakuja wakati huo uchungu utaweza kulipuka.
When you age in peace,
Wakati ambapo unazeeka kwa amani.
you die in peace.
Unapozeeka kwa amani, unakufa kwa amani.
You bless the people you leave behind.
Utawabariki watu ambao unawaacha nyuma.
They remember you for the peace that you spread to them.
Watakukumbuka